Mungu wetu ni Mungu anayeweza kufanya chochote mahali popote. Ana uwezo wa kukupatia chochote kile mahali popote. Pa mtu fulani sema 2 months too much. Sema tena 2 months too much. Sema miezi miwili inatosha sana. Now, nani kasema wewe ni mdogo ambaye hautoshei? Kwa Mungu hata visivyotoshea vinatoshea. Kwa Mungu hata kitu chepesi kinaweza kawa kizito. Kwa Mungu chochote kile kinaweza kikatosha. Ukijiweka sawa kwa Mungu, I tell you. Nani kasema kwamba ukiwa mwanafunzi ndio uwe maskini? No. Nani kasema kwamba ukiwa na miaka 22 ndio uwe choka mbaya? No. Kwa Mungu kila kitu Mungu anaweza akakitumia kufanya anachokitaka. Nani kasema kwamba eti ukiwa secretary kwenye ofisi uishi maisha mabaya kuliko boss? No. Yusufu alikuwa gerezani na hao watu walikuwa ikulu kwa Farao. Maandiko yanatuambia hao wafanyakazi wa Farao, kumbuka wafanyakazi wa Farao walikuwa ni watu wa system, watu wa ikulu, watu wa system, watu wanaoshughulika na serikali. Mmoja alikuwa mnyweshaji wa mfalme na mwingine alikuwa ni muokaji. Very important people. Watu wanaoamua mfalme atakunywa nini, mfalme atakula nini. Very important people. Lakini maandiko yanatuambia hawa watu walifanya makosa na wakatupwa gerezani. Na Yusufu naye alikuwa ametupwa gerezani. Maandiko yanatuambia wakiwa gerezani, Yusufu aliwaona uso zao zimekunjamana, akawaambia mna shida gani? Alikuwa ni mtu ambaye japokuwa yuko gerezani, lakini bado aliishi maisha mazuri kuliko walioishi ikulu. Nani kasema kwamba eti kwa sababu wewe ni mfupi? Mimi nashangaga watu wanaosema kwamba hey, the man is tall and handsome. Nani kasema kwamba ukiwa tall lazima uwe handsome? Na nani kasema kwamba ukiwa short huwezi kuwa handsome? The man is tall and handsome. Very handsome and very tall. No. Bwana Yesu asifiwe. Nasema nini asubuhi ya leo? Everything can be enough. Urefu wako unatosha, ufupi wako unatosha. Kuwa mwanamke kwako kunatosha, kuwa mwanaume kwako kunatosha, kuwa dereva kunatosha, kuwa mfanyakazi wa ndani kunatosha. I tell you. Kila kitu ulicho nacho kinatosha. Kinatosha. Mtu fulani sema kinatosha. Na ndio maana isifike time mtu akakuunderrate kwa sababu hujasomea kitu fulani. Sema nilichosomea kinatosha. Sema pamoja na Mungu nilichosomea kinatosha. Sema pamoja na Mungu ninachokifanya kinatosha. Sema tena pamoja na Mungu nilicho nacho kinatosha. Na my friend, isifike time ukaanza kumuonea wivu mtu kwa sababu ya kitu fulani huna. Nilikwambia Jumapili iliyopita, usidhani kwamba eti kwa sababu yuko ikulu hana kitu anachokihitaji. Ahab, one of the very arrogant king, yet he had something that he could not have it. Alikuwa na kitu ambacho hakuweza kuwa nacho. Maandiko yanatuambia pamoja na ufalme wake Ahab hakuwa na shamba zuri kama la Mephibosheth la kulima mboga. So kumbe hata watu wakuu kuna vitu wamepungukiwa. Na ndio maana what you have is enough. Mtu fulani sema nilicho nacho kinatosha. Kama ni dada, shape ulio nayo inakutosha. Huna haja kushona kigodoro. Asante. Huna haja. Sikiliza my friend, ulicho nacho kinatosha. Mwambie jirani yako, nilicho nacho kinatosha. My friend, what you have is enough.
Bwana Yesu asifiwe. Sema nilicho nacho kinatosha. Sema tena nilicho nacho kinatosha. Na usipowaza kwa namna hii, utaona kila ulicho nacho hakitoshi. Kila ulicho nacho. Utaanza kuwatamani watu. Utaanza kupambana ili uwe sawa na mtu fulani. Uhitaji kuwa sawa na mtu fulani. Ulicho nacho kinatosha. Tumeelewana? Kama uko hapa asubuhi ya leo unauza mahindi, inatosha. Ridhika kwanza na kile. Nimegundua the undoing of many people, makosa ya watu wengi ni kutoridhika na alicho nacho. So anauza mkaa, akili akasema, yani mimi nauza mkaa tu, wenzangu wanauza magari, mimi ndo nauza mkaa. Kuna watu ambao nawafahamu. Wakati nakuwa Dar es Salaam, kuna mtu alikuwa anafanya kazi ya kuuza mkaa tu na anasomesha watoto wake chuo kikuu, mkaa tu. Unajua kwa nini hiyo biashara imekukatalia kukufanikisha? Ni namna unavyoiona. Huoni kama inatosha. Huoni kama inatosha. Unajua ni kwa nini ufaulu kwenye hiyo kozi? Kozi umechagua mwenyewe, lakini unafika kwenye unasoma, unasema, yani mimi ndo nasoma sociolojia, wenzangu wanasoma engineering. Engineering, my friend, kama wote tungekuwa maengineer dunia hii isingekuwa inapendeza. Tumeelewana? Yes. Na ndio maana anahitajika msanifu majengo, anahitajika engineer. Niwe kuona nyumba moja ya engineer anasema mimi nafanya kila kitu, mimi nachora, mimi najenga, nasimamia, naambia sawa. Nyumba ameijenga ndio imara, lakini haina uzuri. Ni imara, ni nzuri, amelaza tofali kuanzia chini mpaka juu, lakini haina uzuri. Why? Kwa sababu yeye alizani kwamba anaweza kufanya pamoja na ulicho nacho, usitamani vya wengine, wache wengine wafanye vya kwao na mimi nifanye vya kwangu. Hebu fanya chako kwa akili ya kwamba kinatosha kunitoa, kinatosha kunifanikisha. Kama ninafanya hiki, Mungu akiwa pamoja nasi, hiki nacho kinatosha. Mtu fulani sema hichi nilicho nacho kinatosha. This father you have, huyu babako wa kiroho anatosha. Vinginevyo utachanganyikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Vinginevyo utachanganyikiwa. Just have one father. Na kiuhalisi Mungu hajatupatia haki ya kuchagua mababa. Maandiko yanasema nitawapa ninyi wachungaji wanaopendeza moyo wangu. Mchungaji unapewa na Mungu. Baba unapewa na Mungu. Hatuchaguagi baba. Vinginevyo hapa, I tell you, ungejiita Bahei Trump. Yule Trump ambaye kashinda urais tena Marekani. Kila mmoja hapa angeita Scholar Trump, Beja Trump. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Baba hatuchagui saa. Baba wa kiroho, mchungaji hatuchagui. Mungu anatupatia kwa namna zake ambazo sisi hatunazielewa. Utakuja kanisani tu labda ulikuja kupiga vyombo au kupiga mziki, lakini you come here, you begin to understand the man of God. Unaanza kumpenda mtumishi wa Mungu. Sikiliza, huo upendo hujaupanda wewe, ni Mungu ameweka ndani. Ninakuombea siku ya leo, ulicho nacho kinatosha. Nasema ulicho nacho kinatosha. Mtu anaweza kuuliza kwa nini? Kwa sababu Mungu tuliye naye ni Mungu wa utoshelevu. Anaweza akatosheleza kila ulicho nacho. Mungu akihusika, hata vichache vinatoshea. Hata uembamba unatosha. Mungu akihusika, hata vidhaifu vinakuwa vina nguvu. Mungu akihusika, hata biashara ya vitumbua inaweza kukutoa. I tell you, Mungu akihusika. Shida yetu ni kwamba hatumhusishi Mungu kwenye mambo yetu. Tunahusika sisi wenyewe. Tunafanya vitu vyetu kwa nguvu zetu. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Zakaria 4 mstari wa 6, anasema si kwa nguvu wala si kwa uwezo, bali ni kwa Roho wangu Mtakatifu. Yaani hicho ulicho nacho muongeze Mungu hapo. Muongeze Mungu hapo. Ukimuongeza Mungu inatosha. Ukimuongeza Mungu inatosha. Kwenye kitabu cha Yohana sura 6, hawa watu waliishiwa mikate, hawakuwa na hela. Yuda ameondoka, ameenda zake. Maandiko yanatuambia watu walikuwa na njaa kiasi kwamba wanaanza kuanguka, njaa imekuwa kali. Na wakamwambia Yesu, Watu wanahitaji chakula. Yesu akasema mwapeni watu wale. Wanafunzi wakamuuliza Yesu, tulio nayo hapa haitoshi. Hii shilingi 200, dinari 200 haitoshi kununua mikate na vyakula kwa ajili ya watu wengi hawa. Kipindi hicho kulikuwa na watu zaidi ya 5,000 wamekaa pamoja na msikiliza Yesu, na wamekaa kwa siku 3. Maandiko yanatuambia Yesu akawaambia waketisheni watu chini. Na then akachukua mikate na samaki aliyekuwa nao na akainua juu. Anasema Bwana Yesu asifiwe. Na ukisoma kitabu cha Yohana sura 6 mstari wa 6, asema hili aliwaambia ili kuwajaribu, lakini yeye mwenyewe alijua atakalolifanya. Asema na hilo alinena ili kumjaribu, kwa maana yeye alijua atakalolitenda. Angalia mstari wa 7. Angalia, anasema Filipo akamjibu, mikate ya dinari 200 haiwatoshi hawa, kila mmoja apate kidogo tu, hata tukiwakatia kidogo kidogo haitoshi. Mstari wa 8, asema wanafunzi wake mojawapo Andrea nduguye Simoni Petro akamwambia, angalia mstari wa 9, yupo hapa mtoto yu ana mikate 5 ya shairi na samaki wawili, lakini tusome kwa pamoja tafadhali, 1 2 3, sema lakini hivi ni nini kwa watu wengi kama hao? Kuna kachakula hapa, kuna mwezi mmoja hapo umebaki, lakini mwezi huu ni nini? Kama nimeshindwa miezi 11, ndio mwezi mmoja uliobakia. Asema lakini hivi ni nini kwa watu wengi kama hawa? Kwa watu wengi kama hawa. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba the demand iko kubwa, the supply iko ndogo. Kwamba hata kama tunachukua mikate hii, hii mikate ni nini? Now, angalia mstari wa 10. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasema waketisheni watu chini, na mahali pale palikuwa na majani tele. Basi watu waume wakaketi wapata 5,000 jumla yao. Mstari wa 11. Nao angalia, na this is what is asema, basi Yesu akaitwaa ile mikate akashukuru, akawagawia walioketi, na kadhalika katika wale samaki kwa kadiri walivyotaka. Wakawagawia kwa kadiri walivyotaka, kile kile walichosema kwamba kitoshi. Maandiko yanatuambia kwamba wakawagawia kwa kadiri wanavyotaka. Nini tunajifunza nini hapa? Kinachofanikisha watu sio mshahara mkubwa. Kinachofanikisha watu sio mahali unapofanya kazi. Kinachofanikisha watu sio wingi wa hela alionayo mtu. Kinachofanikisha watu ni uwezo wa Mungu kwenye vitu tunavyovifanya. Kinachofanikisha watu, sikiliza my friend, unaweza ukauza bamia. Wewe ni muuzaji maarufu wa bamia mjini, watu wanaweza kukudharau, lakini nikwambie kitu, mkono wa Mungu ukihusika, Mungu akaanza kupumua kwenye akili yako na ukapata akili, unachokifanya kitaanza kuwa na demand kubwa kiasi kwamba kinaanza kukufanikisha. Unachokosa sio hela, unachokosa ni nguvu ya Mungu kwenye hela zako. Mtu akikosa nguvu ya Mungu kwenye anayoyafanya, anayafanya atakuwa ni mepesi, hayana nguvu, hayana uwezo. Ukikosa Mungu kwenye fedha zako, fedha zako zinakuwa zina uwezo, hazina nguvu. Lakini ukipata nguvu kwenye fedha zako, hizo fedha zitakuwa na nguvu na zitaanza kufanya vitu. Kinachofanikisha watu sio wingi wa hela, bali ni uwezo wa Mungu ndani. Yesu akachukua ile mikate na akashukuru. Kushukuru ni nini? Kushukuru ni kuvipatia vitu vya kawaida uwezo usio wa kawaida. Anytime you thank God for where you are, you empower your situation to be more than it is. Naomba nisikiseme tena ile. Kila mara unapomshukuru Mungu Kwa mahali ulipo unapapatia po mahali ulipo nguvu zaidi ya ilivyokuwa awali. Unapomshukuru Mungu mumeo kwa ajili ya mumeo, unapomshukuru Mungu kwa ajili ya kanisa unaloabudu, very soon hapo mahali patakuwa na thamani kubwa kuliko kawaida. My friend, sio unachokipata, ni nini umekipata kutoka juu. Ukimshukuru Mungu kwa ajili ya mahali, utapata uwezo juu ya mahali. Thank God for that your career. Mshukuru Mungu kwa ajili ya taaluma yako. Kuna watu ambao they are not confident with their career. Ukimuuliza anafanya nini, ukimwona mtu anadanganya career yake, yaani mtu anafanya bodaboda lakini anakuambia mimi nafanya kazi TRA. Mimi nafanya kazi TRA. Unafanya kazi gani? TRA. Kwanza TRA kuna nini? Hujui kama kuna watu TRA ni maskini? Unafanya kazi wapi? Nafanya kazi benki. Benki gani? Benki. Benki. Why? He's not confident with his career. Na nikwambie kitu, hiyo career haiwezi kumfanikisha. Sikiliza my friend, nina ujasiri mno na hii kazi ninayoifanya. Naipenda hii kazi. Mungu akiniambia siku moja, Charles, kuanzia leo na kuachia uchungaji, nitalia. I like this work. Si kwa sababu ya ninachokipata, ni kwa sababu ya kitu ambacho kiko ndani. I love this work. Napenda hii kazi. Hii kazi, naipenda sana. Naipenda hii kazi. Hata nikiwa ninaumia, I love this work. Hata kama sina cha kuonyesha, I love this work. Hii kazi. Mwambie jirani yako, penda kazi yako. Kazi yako inatosha. Mwambie jirani yako, penda kazi yako. Penda taaluma yako. Taaluma yako inatosha. Hata kama anasema, madaktari ni walevi, daktari sio mzuri, madaktari hawaeleweki. Sikiliza my friend, love your work. Just wewe uwe pale kama daktari wa tofauti kuliko wengine. Hata kama akisema, hey, mainjinia hawaeleweki, hawakagi na ndoa. Mainjinia, sikiliza my friend, jiambie mimi nitakuwa injinia wa kwanza na ndoa yangu imara. Hata kama nasema, hey, madaktari, madereva wafungi zipu, madereva hawaeleweki. Sikiliza my friend, iambie hiyo taaluma, ninakuja kwako kwa jina la Yesu. Nitahakikisha ninakuprove wrong kwamba kuna madereva wanamcha Bwana, kuna madereva wanampenda Mungu, kuna madereva wanapenda wake zao, kuna madereva ni watu ambao wa kuaminika. Ninamwambia mtu fulani siku ya leo, kazi yako itakuwa na tofauti kwa ajili yako. Nasema kazi yako itakuwa na utofauti kwa ajili yako katika jina la Yesu Kristo. Pigia Bwana makofi mengi shangwe. Nasikiliza hivi, kwenye kila taaluma kuna watu wanashindwa na kuna watu wanafaulu. Kwenye kila taaluma. Nani kasema kwamba dereva lazima uwe bonge? Madereva wa Masamtela ni mabonge tu muda wote na wanakufaka kwa kisukari. You can say no. Mimi ni tofauti. Habari yangu ni tofauti. Mimi namjua Mungu. And this is my calling. Do you know kwamba kuna watu ambao udereva ni wito wao? Unafahamu hicho kitu? Kuna watu ambao udereva ni wito wao. Yaani akikuendesha unalala usingizi. Yupo kwenye eneo la wito wake. Now usichanganye wito na ukawaida. Usichanganye kwamba madereva wote ni wezi na ukaamua kuingia kwenye wizi. Kataa. Usipokataa huo upako utakulazimisha na utafanya. Nani kasema kwamba madereva arudishage change? Wewe ukimaliza rudisha change. Mimi ni dereva tofauti and I'm proud to be a driver. I'm proud to be a driver. Bwana Yesu asifiwe. Now, kwenye kila jambo anahitajika Mungu ili mambo yapate kwenda. Kwenye kila kitu unachokifanya anahitajika Mungu ili mambo yanapokwenda. Now, sadaka ni moja ya njia ya kumleta Mungu kwenye kazi ili kazi iwe na maana. Sadaka ni moja ya njia ya kumleta Mungu kwenye shughuli unayoifanya Ili unachokifanya kiwe na maana. Kwenye hii kitabu cha Yohana sura 6, huu muujiza uliotokea hapa ni matokeo ya sadaka. Ndio niseme amen. Hii kitu kilichotokea hapa, watu 5,000 kula walivyohitaji, ni matokeo ya sadaka. Unaweza kuona sadaka, nani alitoa sadaka hapa? Sema kijana yule mdogo. Kitabu cha Yohana sura 6, maandiko yasema, Andrea akasema yuko hapa kijana mdogo mwenye mikate 5 na samaki wawili. Bwana Yesu asifiwe. Yuko hapa kijana, mstari wa 10. Lakini yupo hapa mtoto yuna mikate 5 ya shairi na samaki wawili. Asema lakini hivi ni nini kwa watu hawa wengi? So kulikuwa na mikate ya kijana, na angalia mstari wa 10, Yesu akaitwaa ile mikate. Yesu akaitwaa, mstari wa 11, Yesu akaitwaa ile mikate na samaki akawagawia walioketi. Asema akashukuru, akawagawia walioketi. Sikiliza, kila muujiza unaojua ni matokeo ya sadaka. Someone has gone extra mile to give out. Ukiona kuna muujiza umetokea, kuna mtu ameuchochea. Sikiliza, Mungu anahusika pale tunapomhusisha. Mungu anahusika pale tunapomhusisha. Huyu kijana aliamua kutoa mikate yake, aliamua kutoa samaki wake, na alipotoa mikate yake, alipotoa samaki wake, maandiko nasema watu zaidi ya 5,000 wakala, na mpaka leo jina la huyu kijana linatajwa kwenye Biblia. Jina la huyu kijana aliyetoa mikate, asema na kuna kijana. Kulikuwa na watu 5,000 lakini hatujui walikuwa na, lakini hapa kulikuwa na kijana mdogo ambaye alikuwa na samaki na mikate akaitoa, kwamba hii mikate ichukuliwe. Na ilipochukuliwa ndipo muujiza ulipozaliwa. Usiporuhusu vitu vikatoka kwako ukavipoteza, hakuna muujiza utakaotokea. In life you must allow yourself to lose things. Kutoa ni kile kitendo cha kupoteza kitu, yani cha kuruhusu ulicho nacho usio nacho tena. Kwenye maisha lazima ifikie hatua ambayo unaweza ukaacha vitu vikaenda. Na sikiliza, ni ule uwezo wa kuacha vitu vikatoka ndio unaoamua uwezo wa kuvutia vitu vikaja. Yes. Otherwise utaisha maisha haya hutapata vitu. Yaani kitu pekee ambacho ulichonacho ni kitu ambacho umekihangaikia. Sikiliza, kula kwa jasho ilikuwa ni matokeo ya anguko. Kula kwa jasho. Adamu alipoanguka, Mungu alimwambia utakula kwa jasho, mbigili na michongoma itakuzalia. Lakini Yesu alipokuja, alikuja kuondoa jasho. Mungu anataka sisi tule kwa kibali, tule kwa neema. Asema Bwana, kwa radhi yako umeimarisha mlima wangu. Asema maana wewe mwenyewe utainuka na kuwapatia kibali Sayuni, maana wakati wa kuwapatia kibali umefika. So wakati wako Misri walikuwa nakula kwa jasho, lakini walipokuwa wanatoka Misri, Mungu alisema nitawapa watu hawa kibali, na watakapotoka zao hawataondoka mikono mitupu. Na nimegundua utakiwi kuendelea kula kwa jasho, utakiwi kuendelea kula kwa shida. Kuna mkono wa Mungu ambao unaweza ukakulisha siku 365 za mwaka. Mkono wa Mungu unaweza kukupatia vitu. Maandiko yanatuambia Mungu ataamrisha watu wawe tayari kwa ajili yako. Mungu ataamrisha watu wajitoe kwa ajili yako. Kwenye kitabu cha Zaburi 110 ukisoma kuanzia mstari wa kwanza, asema neno la Bwana kwa Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kuume hata niwafanyapo adui zako kwa chini ya miguu yako. Angalia mstari, endelea, just go fast. Asema Bwana atainyosha toka Sayuni fimbo ya nguvu zako, uwe na enzi katikati ya adui zako. Endelea. Asema watu wako watajitoa kwa hiari siku ya uwezo wako.
Huu uwezo ni uwezo wa kibali. Anasema kwa uzuri wa utakatifu tokea tumbo la asubuhi unao umande wa ujanani. So unatakiwa kula kwa kibali, sio kwa jasho. Baada ya wokovu unatakiwa kula kwa nguvu zake, kwa neema yake, kwa uwezo wake. Kataa kwamba unachokula ni kulingana na unachofanyia kazi. Lazima uende mbali zaidi. Kufanya kazi ni kuzuri, lakini lazima utegemee mkono wa Bwana. Mkono wa Bwana unashuka pale kunapokuwa na mtu ameanza kutoa. Ukianza kutoa, utaanza kuona namna gani Mungu anakulisha. Ukianza kutoa, ndipo utakapoanza kuona miujiza ya kifedha. Nilikwambia wiki iliyopita, fedha ni ya kiroho. Fedha ni ya nini? Ni ya kiroho. Usipokuwa na mamlaka nayo rohoni, huna mamlaka nayo mwilini. Fedha ni ya kiroho. Fedha ni ya kiroho. Asema nitakupatia nguvu ili upate mema, nami nitawalazimisha adui zako wakusii siku ya taabu. Fedha ni ya kiroho. Mema ili kuja kwa kunahitaji nguvu, na sadaka ndiyo inayoachilia nguvu ya wewe kupata sadaka. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 8:18 asema nao utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu ya kupata utajiri. Kumkumbuka Bwana. Unamkumbukaje Bwana? Kitabu cha Mithali 3 mstari wa 9 asema heshimu Bwana kwa mali zako, au mkumbuke Bwana kwa mali zako na kwa malimbuko ya mazao yako. Anasema ndipo ghala zako zitakapojawa kwa wingi na mashinikizo yako kwa divai mpya. Mheshimu Bwana, mkumbuke Bwana kwa mali zako. So tunamkumbuka Mungu kwa fedha zetu, tunamkumbuka Mungu kwa matoleo yetu, tunamheshimu Bwana kwa fedha zetu. So fedha au sadaka ndiyo inayoachilia uwezo juu ya vitu tunavyovifanya. Unataka uanze kuona faida ya taaluma yako, anza kutoa sadaka na itolee sadaka taaluma yako. Kwenye fedha unayoipata kwenye biashara, anza kutoa sadaka. Na usitoe sadaka kwa manunguniko. Toa sadaka kwa sababu umeelewa, toa sadaka kwa sababu unapenda. Nimegundua kwa habari ya sadaka, sadaka inaletaga addiction. Mtu anayetoa atoi kwa sababu anavyo, anatoa kwa sababu anapenda. Maandiko yanasema kwamba kila mmoja atoe kama apendavyo. Kutoa kunaanzia kwenye upendo, kwenye kupenda. Na mtu mtoaji atoi kwa sababu amebakiwa na vingi. Mtoaji atatoa hata vile alivyo navyo. Shama katos kapa. Kuna watu wanaelewa asubuhi ya leo. Mtoaji atoi kwa sababu ana pea mbili ya viatu. Mtoaji atoi kwa sababu kuna hela nyingi benki. No. Mtoaji anatoa kwa sababu huku ndani amewiwa, huku ndani amesikia, huku ndani amelazimika kutoa. Na ndio maana utoaji haupo katika wingi wa vitu. Utoaji upo katika wingi wa upendo. Mtu mmoja mwenye hekima alisema, unaweza kutoa bila kupenda, lakini huwezi kupenda bila kutoa. You can give without love, but you cannot love without giving. Unaweza ukatoa bila kupenda, lakini huwezi ukapenda alafu usitoe. Mtu unayempenda, hazina zako zitaenda huko. Mtu aliyokamata moyo wako, mtu aliyokamata akili yako, hazina zako zitaenda huko. I tell you, zitaenda huko. Unayempenda atakula vitu vyako. Mungu unayempenda sadaka zako zitaenda. Ukimwona mtu ana maelezo mengi lakini hana sadaka, sio mtoaji. Mwangalie huyo mtu, huyo mtu ni janja janja. Nakwambia ukweli, huyo mtu ni janja janja. Ukimwona mtu kwenye mahubiri yuko busy, anafunga macho, anahubiri, anabubujika, lakini kwenye sadaka anapiga chenga. Huyo mtu ni janja janja. Watu wa media, baada ya tupiga picha, toa sadaka. Vinginevyo ni mjanja mjanja tu kama mtu mwingine.
Watu wa muziki, baada ya kupiga muziki toa sadaka. Usipotoa sadaka wewe bado ni mjanja mjanja tu kama watu wengine. I tell you, after you have labored in the kingdom, tafuta kitu. Kama kwa unampenda Bwana, kama kweli hizo melody zilikuwa ni kwa ajili ya Bwana, mpenda Bwana, my friend, kwenye hiyo hela uliopewa ya maji weka 500, weka 1000 kwa ajili ya sadaka, kwa sababu hiyo ndio njia pekee ya kudhihirisha upendo wako kwa Mungu. Unaweza ukatoa bila kupenda, lakini huwezi ukapenda bila kutoa. Maandiko yasema tuliwaambia toka zamani ya kwamba imewapasa kufanya kazi ili kwamba muweze kupata kutoa, kwa sababu ni baraka zaidi kutoa kuliko kupokea. Ni heri kutoa kuliko kupokea. Unachokitoa ndicho kinacholeta baraka kwa ulichokipokea. Otherwise ulichokipokea kitayeyuka hewani, kitakuwa na maana kama hujakitolea sadaka. Mimi nimegundua my friend, ukitaka hela yangu iwe na maana, nitoe kwenye kila ninachokipata. Sijawahi kutumia hela yote peke yangu bila kutoa kwa watu, bila kutoa kwa Mungu. Any money. Sometimes nitatoaga yote watu au Mungu, then tabaki empty. But kabla emptiness haijakolea, nyingine itakuwa imeshaingia, nyingine itakuwa imekwisha ingia. Hujui umaana wa kasi wa kuondoa ugumu wa kifedha kama hujui namna kutoa. You must give. Mwambie jirani yako unatakiwa kutoa. Mwambie jirani yako you must give. Mwambie jirani yako lazima utoe. Anafanyaje? Anakuwa na sikio. Mwambie jirani yako you must give. Ili uweze kuona mema ya Bwana maishani lazima utoe. Bwana Yesu asifiwe. Now nini kinahusu utoaji? Namba moja, utoaji unahusu mtazamo wako. Utoaji wa sadaka unahusu mtazamo wako. Bwana Yesu asifiwe. Mtazamo wa namna unavyomuona Mungu. How do you see God? Unamchukuliaje Mungu? Utoaji unahusu mtazamo wako kwa Mungu. Unamchukuliaje Mungu? Imani yako kwa Mungu ikoje? Je, Mungu kwako ni chanzo chako au ni dustbin yako? Unamchukuliaje Mungu? Je, Mungu kweli kwako ni kila kitu? Utoaji unahusu mtazamo wako kwa Mungu. Lazima ifike time kwamba Mungu, mimi ndio chanzo changu, chanzo changu cha kupata kila nilicho nacho. Biblia inasema mtu aweze kupata chochote hata kutoka kwa wazazi wake kama hajapata kwanza kutoka kwa Mungu. Mimi ni mzazi, nafahamu. Kuna sometimes nitawaidi wanangu nitafanya kitu fulani na hela nayo mfukoni, lakini kina mjini nasahau. Then baadaye nitauliza, last time nikupatia ulitoa zaka? Nilitoa sadaka. Naambia okay, that is why. Ukitoa sadaka, sadaka itakukumbusha tu watu kwa habari yako. Sadaka ina tabia kukumbusha. Asema japokuwa amekufa angali akinena. Ananena nini? Anawakumbusha watu namna ambavyo alichinjwa. Anawakumbusha watu namna kwamba fedha aliyotoa ni ya mwisho. Anakumbusha watu kwamba utakulaje wakati kuna mtu ambaye alitoa fedha yake ya mwisho. Sadaka ina nguvu ya kuwakumbusha watu. Na mtazamo wako kwa Mungu ni upi? Unamchukuliaje Mungu? Unavyomchukulia Mungu itaamua unavyotoa kwa Mungu. Hata kama kuna mlango umefunguliwa, lazima ifike hatua kwamba ujue chanzo cha mlango kufunguka ni Mungu. Umepata hela, chanzo cha hiyo hela sio hiyo rafiki yako aliyokutumia. Chanzo cha hiyo fedha ni Mungu. Hauja kuona mtu ana hela unamdai na hakupi. Kwenye maisha tumeona vitu vingi. Bwana Yesu asifiwe. Mtu unamdai kabisa eti anabadilisha gari, anakuambia kisa unaona maisha ni magumu.
Sasa unaona maisha ni magumu. Sasa unaona namna vitu vilivyopanda bei na ana gari mpya. Utamfanya nini? Utachoma gari? Nini kimetokea? Wewe ndo una nguvu. You lack power. Akikuona anakuona kama takataka tu. Akikuona anakuona kama vile unastahili kupitia unayopitia. Kwa nini? Hakuna cha kumkumbusha. Hakuna cha kumlilia. Maandiko yanasema damu ya ndugu yako inanililia kutoka ardhini. Mimi nakosa huku, nakosa raha. Damu ya ndugu yako, damu ya sadaka ya Abili uliyochinja inanililia kutoka ardhini. Sadaka ina tabia kulilia, ya kulia, kwamba huyu mtu ametoa kila alicho nacho. Sio unamuona tu sio unamuuliza umekula. Lakini inatokea mtu anakuona anahisi kama umeshiba, kumbe hujala siku mbili. Nini kipo? Hakuna force inayomuunga mkono huyo mtu. No power sponsors that person. Ujui unachokikosa unapokosa sadaka. Unapoacha kutoa sadaka, you become alone, unakuwa peke yako. Hakuna kukutetea. Sadaka huwa zinatetea, zinazungumza kwa niaba yako. Sadaka huwa zinazungumza baada ya wewe kuzungumza. Kiuhalisi, sadaka inafanya sauti yako iwe na nguvu zaidi. Nimegundua hili. Wachungaji wanaohubiri habari za utoaji na hawatoi, maneno yao yanakuwa mepesi mepesi. Utamwona tu janja janja tu. Lakini anayetoa akizungumza neno naingia kwako kama vile muhuri. You must do this. Kwa nini? Matendo yake yanamfuata. Maneno yake kuna nguvu inamuunga mkono. Kwa nini? Yeye alishawahi kufanya, yeye anafanya, na anachokifanya ndicho anachokihubiri. Na kuombea asubuhi ya leo, hautaishi maisha peke yako katika jina kuu la Yesu Kristo. Sadaka inalilia watu. So mtazamo wako kwa habari ya sadaka, kwa habari ya Mungu, lazima iwe mtazamo mzuri. Na kama usidanganyike kuwa ujanja wako ndio umekupatia kazi ulionayo. Ujanja wako ndio uliokupatia huduma ulionayo. Na inapofika swala la mtazamo, it's very important, kwa sababu na kuna makanisa ambayo wenzetu wakipata kitu it's a thanksgiving. Lakini kuna ndugu zetu ambao hata kama wakinunuliwa namna gani wanachukulia kawaida mno. Mtazamo wako kwa Mungu ndio unaoamua baada ya kumaliza chuo ufanye nini. Na nimegundua watu wanaomchukulia Mungu serious, mambo yanakuwa very serious. Watu wanaomchukulia Mungu kawaida, mambo yanakuwa very casual, very casual. Anasema ni kweli nilisema kwamba wewe na kizazi chako kitakuwa makuhani kwangu milele, lakini sasa hebu Mungu aepushie mbali, maana atakaye niheshimu nitamheshimu, naye atakaye nidharau nitamhesabia kuwa si kitu. Si kitu. Umeshawaza Mungu anakuchukulia kama sio kitu? Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 3 anasema kweli nilisema ya kwamba kizazi chako na watu wa nyumba yako watakuwa wakuhani kwangu milele, lakini sasa far it be to God. Anasema sasa Mungu aepushie mbali, maana atakaye nidharau nitamdharau, na yeye atakaye niheshimu nitamheshimu, naye atakaye nidharau nitamhesabia kuwa si kitu. Nitamhesabia kuwa si kitu. Kwa nini? Kwa sababu amenidharau. Ukimchukulia Mungu poa, unapoa. Ukimchukulia Mungu serious, mambo yatakuwa serious. Usiingie kwenye ndoa casually. Sadaka yako ya kwanza ile umepata zawadi siku ya kwanza, unaweza kama kutoa dhabihu mbele za Mungu kwa ajili ya ndoa yako. Unatoa zaka kwenye zawadi kwa ajili ya ndoa yako. Unavyomchukulia Mungu ndivyo Mungu atakavyokuchukulia. Mtazamo wako kwa Mungu. Nimegundua ni mtazamo ndio unaoamua matendo. Mtazamo ndio unaoamua matendo. Mtazamo wako ndio unaoamua matendo. Sema Baba, kwa jina la Yesu, ponya mtazamo wangu kwa habari ya sadaka. Na kuna mitazamo mibaya sana kwa habari ya sadaka. Watu wengi wanadhani kwamba kutoa tunatoa kwa mchungaji, na hii ndio tatizo.
Tunatoa kwa mchungaji, tunatoa kwa ajili ya kumsupport mchungaji, tunatoa ili ale mchungaji. No, sadaka sio kwa ajili ya mchungaji. Ingekuwa hivi, mimi kiti changu kile ningekuwa nakiweka hapa mbele, nakaa hapa mbele. Sawa? Alafu sadaka zote zinakuja kwangu. Mimi sina sadaka. Nisha kuingia kanisa ambalo mchungaji hana sadaka. Amekaa mbele. So sadaka zote zinaenda kwake. You are not a Melchizedek. Wewe sio Yesu. Mimi natoa sadaka. Na sadaka yangu hapa tena ni zaka. Sawa? I'm giving out offering. Natoa sadaka kwa sababu mbili. Moja ni agizo kutoka kwa Mungu. Mungu ameniagiza hilo. Mimi ni Mkristo. Kabla sijawa mchungaji, mimi ni Mkristo. Sawa? Nimeoshwa kwa damu ya Yesu. Nina maisha yangu. Nahitaji kufanikiwa. Nahitaji kusonga mbele. So I'm giving out moja kwa sababu mimi ni Mkristo na nampenda Mungu. Siwezi nikasema nampenda Mungu alafu nina kila kitu lakini sina sadaka. That is fake, that is a scam. Lakini namba mbili, natoa sadaka kukuonyesha mfano. Kama baba yetu wa kiroho anatoa sadaka, wewe nakuaje sasa? Unakuwaje na ujasiri kuja kanisani bila sadaka? Au nafikiri sisi tunatoa sadaka kama tuna hela nyingi sana? Si kweli. Muulize mtoaji yoyote atakwambia si hii. Atoi kwa sababu anavyo vingi. Na ukingoja huo uongo hutatoa milele. Sababu kwenye maisha hapajawahi kuwa na siku mtu akaona kila kitu. Nimekuambia Mfalme Ahab alikuwa na shamba la mboga. Mboga hizi China, Chinese na spinach hakuwa nalo. Mfalme. So kumbe hata wenye kila kitu kuna kitu hawana. So you will never reach in life kwamba una kila kitu. Maisha ni maamuzi. Unafanya maamuzi. So nafanya hili ili kuonyesha mfano kwamba tunapokuja mbele za Bwana tunakuja na sadaka. Isaka alimuuliza babake, baba, umesema kwamba tunaenda kumwabudu Mungu. Mbona kuni zipo? Mbona kila kitu kipo? Moto upo, lakini yuko wapi mwanakondoo kwa ajili ya kuabudu? So kumbe kuabudu kunahitaji sadaka. So mimi kama baba, I'm teaching. Wewe kama baba kuja kanisani mikono mitupu, unatengeneza kambi ya wanyang'anyi kwenye familia yako. Kama wanao hawakuoni unamwogopa Mungu, very soon watakuwa wasanii kuliko wewe. Alafu nikwambie kitu, sadaka haiathiri tu matokeo yanayoonekana, sadaka inaathiri mpaka viuno vyako, your loins. Ibrahim alitoa sadaka mpaka kwa ajili ya watoto wake, vizazi vijavyo waliopo kwenye viuno vyake. Na ndio maana kila mtoto aliyozaliwa na Ibrahim alikuwa nyota. Nyota. Sadaka zako zinaenda mbali kuliko watu wa kawaida. Na kuombea kuanzia leo mtazamo wako ubadilike. Nasema mtazamo wako ubadilike. Namba mbili, sadaka inahusu mtazamo wako kuhusu fedha. Mtazamo wako kuhusu fedha lazima ubadilike. Nini inatakiwa kuwa mtazamo wako kuhusu fedha? Ukiwa na wrong perspective about money, you not give. Kwa nini? Kwa sababu hutakuwa na cha kutoa. Nini mtazamo wako wa fedha unatakiwa uwe ili uweze kutoa na mambo yaweze kuwa mepesi? Na mtazamo wako namba moja, fedha haiokotwi, fedha inatafutwa. Fedha haiokotwi. Hebu amsha jirani yako kama anasinzia, mwambie fedha haiokotwi. Usijifanye unasinzia hapa. Hili jambo la muhimu sana, mwambie jirani yako fedha haiokotwi. Mwambie jirani yako fedha haiokotwi. Unajua shetani akikufanya ulale kwenye hii point hii, akuwazii vizuri. Wakristo wengi tunadhani fedha inaokotwa kwenye maombi. Baba, nachukua hela yangu, napokea hela, nakamata, nachukua. Fedha haiokotwi hivyo. Utamaliza kufanya ujanja ujanja na utaishia kuwa na njaa kali. Unajua kuna watu ambao kwenye mambo unasema, jamaa vipi anacheza kaleti? Nachukua, nakamata fedha yangu, nachukua mfukoni mwao. My friend, fedha haichukuliwi kwa namna hiyo. Fedha haiokotwi, fedha inatafutwa. Na watu wetu wengine ambao hawapo kwenye imani wamefahamu hili tu, wanatafuta hela na wanapata hela.
Wakristo fedha wao wanatafuta kwenye maombi. Kwa jina la Yesu, wiki hii napokea hela yangu. Alafu akitoka aenda kulala. My friend, utakuwa frustrated wewe, utachanganyikiwa. Fedha haiokotwi barabarani. Fedha inatafutwa. Nenda kafanye kazi. Unajua kuna mtazamo fulani wa uvivu uvivu kwenye Ukristo ambao mimi nauchukia sana. Nilelewa Katoliki mimi. Na tuliambiwa kule sala lazima iwe na kazi. Sala na kazi. Sala na kazi. Sala na kazi. Kwamba ombea unachokifanyia kazi na fanyia kazi unachokiombea. Ndio maana yake. Lakini Wakristo leo ni sala na sala. Maombi na maombi. Maombi ya kufunga na maombi ya mfungo kavu. Maombi ya kulia na maombi ya kulala kitandani. Kuna watu wanaomba huko bana kitandani, Baba katika jina la Yesu, mwaka huu sitamaliza kama nilivyo. Mwaka huu Mungu nyumba yangu lazima ikamilike. Mwaka huu napata pesa zangu kwa jina la Yesu. Ujanja ujanja tu. Pesa haipatikani kwa namna hiyo. Fedha inawakimbia wavivu. Fedha inapatikana kwa bidii. Na sijakwambia kwamba mwache Mungu. Ukiacha sala na ukafanya kazi peke yake utafeli. Na ukiacha kazi ukaomba peke yake utafeli. So sala lazima iwe na kazi. Mtu fulani sema amen. Mtu fulani sema amen. So fedha haiokotwi, fedha inatafuta. Namba mbili, fedha, pesa sio zali unalolipata. Fedha ni malipo unayolipwa kwa ajili ya kazi. Fedha haipatikani kwa zari, kwamba siku moja tu itakuja tu, nasikilizia hela fulani. Mpendwa, nasikilizia hela fulani. Fedha tuisikilizii, fedha tunaifanyia kazi. Na kama wewe ni mwanaume uko mahali hapa na ufanye kazi, no, sio sawa. Sio sawa. Nikafanya kazi. Hakuna kitu kinachoniumizaga mimi binafsi, na huu ni mtazamo wangu binafsi, kama baba asiyotunza familia yake. Baba asiyotunza familia yake. Maandiko yanasema asiyotunza familia yake ni mbaya kuliko mataifa. Usione usoni kwake ni huyo jamaa ni mbaya. Na Biblia ikisema ni mbaya, bora uamini. Ni mbaya kuliko mataifa. Yaani ni mbaya kuliko jambazi manake. Ni mbaya kuliko mchawi. Hamna kitu kinachonisumbua kwamba mwanamume watoto wako wanarudi shule mwezi wa kwanza, alafu wewe uko too comfortable. Mimi imeshaanza kunisumbua. Mwezi wa kwanza unajua na watoto watatu wanaenda shule. Lazima nifikirie. Lazima niwaze, mimi ndio baba wa nyumba. Mke wangu atawazaje afu mimi nalala usingizi? Mimi nakoroga afu mama yuko kitandani ameamka usiku anawaza ada au no, aamke aombe, sio amke awaze kwa habari ya hela. Mimi ndio baba wa nyumba, mimi ndio kidume cha nyumba. Tumeelewana? So kama mwanamume kwenye kanisa hili, moja ya sera na moja ya mitazamo na moja ya kacha, mume lazima atangulie. Mume lazima asimame kama mwanamume. Mwanamume lazima asimame kama mwanamume. Ndivyo baba yenu alivyo. So usipofanya hivi ufanani na mimi wala ufanani na hii madhabahu. Go and work. Tafuta kazi. Usipopata kazi nenda kafute matofali. Hebu mke, do you know mkeo atajisikia vizuri. Jioni umerudi na matope. Unatoka hapa unatoka kufyatua matofali. Na yake nipate hela kwa ajili ya wanangu. Hii ada mwaka lazima nilipe. Mwanamke anajisikia fahari, ana mume ndani ya nyumba. Lakini wewe ni kulala tu, kuangalia TV tu. Na mimi nashangaa hii nguvu ya wanaume wa kiagano kuangalia TV mnaitoaga wapi? Hii nguvu ya kushinda kutwa nzima kuangalia TV unaitoaga wapi? Eti unaangalia mpira, unatoa wapi? Mpira? No. We are an army. Sisi ni jeshi. Taifa linatungoja sisi. Amka. So lazima uwe na mtazamo kwamba fedha sio zari, kwamba siku moja itatokea. My friend, jiangalie kwenye kioo. Toka ulipozani kwamba ni zari, zari utaipata tu. Mpaka leo mvi zimekwishaanza kila mahali. Fedha sio zari.
Fedha ni malipo unayolipwa. Dada, utapata heshima nzuri sana utakapokuwa na hela yako. Hii kwamba huna hela sio unatafuta mwanaume akoe ili kwamba akuhudumie. No, sio kanuni za kiufalme. Kanuni za kiufalme ni kwamba mume akikuoa akuheshimu kwa sababu hujaolewa kwa sababu maisha yalikupiga. Umeolewa kwa sababu unataka kutimiza hatima. Nasikiliza dada, kama kuna hatima, makusudi ya kutimiza kwenye ndoa, usiolewe. You must know unaenda kutimiza nini. Wewe ni ubavu. Unaenda kufiti kwenye ubavu wa aina gani? Unaenda kufanya nini? Vinginevyo utakuwa msumbufu. You must know your part to a man. Dada, tafuta hela yako unapoanza maisha. Uko chuo, anza kununua vitu. Tafuta jaba, jaza vitu vyako mle. Hilo bumu unalolipata my friend, wekeza. Nisikia ushuhuda wa mtumishi mmoja wa Mungu, anasema wakati yuko chuo, bumu lake alitumia kununua mashamba Iringa, mashamba ya miti. Alipomaliza chuo, anasema wakati yuko chuoni tayari aliweza kutengeneza restaurant nje ya chuo, restaurant yake. Akili. Kidogo dada uko chuo, kazi yangu kubadilisha viatu na kupaka rangi miguu. Alafu nasema mimi nataka mwanamume mwenye kila kitu. Oh, na nini? Unataka mwanamume mwenye kila kitu, dada, oh, na nini? Una kucha za kubandika? Na lipstick za kupaka rangi. Na mkoba wenye lipstick peke yake. My friend, utapata mume wa aina hiyo hiyo. I tell you, kwa nini? Like begets like. Watu serious. Sijui kama utawapata. Ukitaka kuwapata watu serious, wewe pia jipate kuwa mtu serious. Nimeelewana mama? Dada tumeelewana? Kaka tumeelewana? Be serious with your life. Pangilia maisha. Jiamulie unaenda upande gani. Ukiwa na hela dada una ujasiri. I tell you, una ujasiri. Ukiwa usha kujitoa mwenyewe out, hakuna out itakayokusumbua. Lakini mwambie uende out na kwambia siku hata kuoga uoge, sababu asija kairisha. Unakimbia. Make your own money. Mwambie jirani yako kama ni binti, mwambie make your own money. Mwambie jirani yako tengeneza pesa yako. Mtazamo kuhusu fedha. Fedha unalipwa kwa ajili ya kazi. Na fedha unalipwa kwa ajili ya huduma. Na fedha unalipwa kwa ajili ya bidhaa. So kuna hivi vitu vitatu ambavyo ndivyo vinavyolazimisha hela. Hela unalipwa kwa sababu ya kazi uliyoifanya, kwa sababu ya huduma uliyoitoa, na kwa sababu ya bidhaa uliyozalisha. So kwenye maisha yako, au unafanya kazi, unatoa huduma, au unazalisha kitu. Usipofanya vitu vitatu, fedha utaisikia kwenye redio. Fedha utaisikia kwenye redio kwamba habari, kaka moja ana miaka 25 na ndio tajiri wa kwanza, bilionia wa kwanza wa Kiafrika, anatokea Lipaya. Unashangaa tu, he? Yes. Tengeneza kazi, fanya kazi. Na ukipewa kazi, acha kuleta upendo upendwa. Huyu mtu upo kazini. Kazini umeajiriwa. Umepewa kazi ya kufanya. Umepewa deadline. Wewe deadline umepewa, unaambiwa kazi kwa mwambie, samani, jana mchungaji wetu alituambia tufunge kwa tulikuwa kanisani tumefunga. My friend, usinisingizie. Usinisingizie kabisa. Tulikuwa tumefunga tatu kafu kwa sikuwa na nguvu kabisa ya kufanya kazi kwa kweli. Naomba tu nielewe, naomba unielewe. Sikuwa na nguvu ya kufanya kazi. Tulikuwa tumefunga kavu. Aliyekulazimisha kufunga kavu ni nani? Sikiliza. Akili ya kuambiwa changanya na kwako. Kwenye kanisa hili atufundishe mazombi, tunafundisha watu wenye akili timamu, sawa? Tumeelewana? Catch up with deadlines. Nimegundua kwenye ofisi yoyote, kijana anayefanya kazi vizuri, anayekwenda na deadline, at the end of the day atatokeza, atakuwa mtu wa maana. Muda si mrefu ataonekana kuwa ni mtu anafaa kuwa kiongozi kwenye ofisi. Hebu kuanzia leo angalia unavyofanya kazi.
Nimegundua usipokuwa na mtazamo mzuri kwa habari ya kazi, utakuwa na sadaka. Kwa sababu utapata hela. Leo utapata wapi? Leo kwa nini makanisani wamejaa watu ambao ukiombea sadaka hawana? Kwa sababu ni wavivu. Ukitaka kujua ni mvivu, mpatie jukumu. Mwambie naomba hii kazi wiki moja, rudisha majibu. Atakupatia story hizo. Baba, neema yake. Baba, si nikwambie, uniambie nini? Ile kazi baba, hivyo nipatie kompyuta kazima. Kompyuta kuzima zingine cha kawaida. Na umeme ukakatika. Kwa sasa kwa kweli ndio nawaza hapa wiki kesho ndio nianze. Wiki imeisha eti. Kesho nataka nianze. Ofisini mimi ningekuwa boss, mtu kama wewe, sehemu pekee ambayo ningekupangia kwenye kazi za ovyo ovyo. Siwezi kusafiri na wewe, utaniangusha. Lazima ifike hatua kwamba kazi ikifika mkononi mwako inafanyika kwa ustadi. Niliwahi kusoma kitabu cha Gifted Hands cha Ben Carson. Mamake Ben Carson ndio anamtengeneza Ben Carson. Mamake anasema kwamba yeye alikuwa ni mfanyakazi wa ndani. Anasema akipewa kazi afanye. Akideki floor, akideki sakafu, anasema atadeki kwa kiwango ambacho hakuna mtu amewahi kufanya kama vile. Anasema kwamba nitawekeza kila kitu kufanya ninachokifanya. Kazi ni malipo ya kazi, fedha ni malipo ya kazi, ya huduma na bidhaa. Fedha sio zari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namba 3, mtazamo kuhusu fedha. Upati fedha kwa sababu wewe umeokoka. Unapata fedha kwa sababu unajua kanuni za fedha. Upati hela kwamba wokovu sio ndio tiketi ya kupata hela. Wokovu unakupatia tu nafasi, jukwaa la kujua vizuri ili upate fedha vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Now, ukiwa na mtazamo huu utakuwa na nguvu ya kutoa sadaka. Na sadaka inakusaidiaje kukutoa kwenye ugumu? Sadaka. Sadaka. Namba 1, sadaka inamchochea Mungu kuingilia kati ya mambo yako. Mungu hapatikani kwa maombi peke yake. Mungu anapatikana pia kwenye sadaka. Zaburi 20 mstari wa kwanza. Sadaka itamchochea Mungu aingilie kati jambo lako. Lakini namba 2, sadaka inakuokoa kutoka kwenye mapenzi ya adui zako. Yaani kilichopangwa na adui dhidi yako hakitimii kwa sababu ya sadaka. Sadaka inakwepesha risasi. Sadaka inakwepesha mipango ya adui. Zaburi ya 41 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Sadaka inakuokoa na mapenzi ya adui zako. Yaani walichopanga adui zako haitimii. Kitabu cha Zaburi ya 41 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Bwana Yesu asifiwe. Unapotoa sadaka kuna namna ambavyo adui zako, asema heri amkumbukaye mnyonge, Bwana atamwokoa siku ya dhiki. Mstari wa pili asema Bwana atamlinda na kumhifadhi hai, naye atafanikiwa. Yes, asema atafanikiwa katika nchi, wala usimtie katika hali wamtakiayo adui zake. Sadaka inakufanya utoke kwenye mapenzi ya adui zake. Namba 3, sadaka inaletaga ulinzi, inalinda maisha yako. Kwa hiyo kila ugumu uliopangwa dhidi yako unaharibiwa. Malaki 3:11. Sadaka inaleta ulinzi. Mtoaji hafi ovyo ovyo. Kwa sababu gani? Mtoaji anaombewa na watu wengi. Mtu ambaye anatoa kwa wazazi, anatoa kwa mchungaji, anatoa kanisani, anatoa. Huyu mtu ana watu wengi wanaomuombea. Mungu anasikia maombi ya watu wengi kwa habari ya huyo mtu. Imagine mtu ana wito kuanza huduma na hana mahali pa kuanza huduma, hana vyombo, na wewe ukambebea huo mzigo, huyo mchungaji atakuombea mpaka mwisho. Na maombi yake Mungu atasikia. Sadaka inazidisha miaka yako ya kuishi. Kanisa litakuwa linakuombea, mchungaji atakuwa anakuombea. Na unapokosa waombezi unakuwa hatarini. Unapokosa waombezi unakuwa hatarini. Sawa, sadaka inakuepusha na matatizo, au inakuepusha na kifo kabla ya wakati. Na natoa wapi? Namba 1, toa zaka. Toa zaka. Zaka ni asilimia 10 ya mapato yako. Maandiko yanasema ni mali ya Bwana. Namba 2, toa kwa wazazi wako wa kimwili. Toa kwa wazazi wako wa kimwili.
Unapotoa kwa wazazi unatoa sadaka, na hiyo sadaka ndio sadaka ya heshima. Huwezi ukakosa heshima ukiwaheshimu wazazi wako. Kuna watu tuko mjini leo tunaweza tukatoa kila kitu kwa watu, lakini sio kwa wazazi wetu. Kuna maisha magumu unaishi leo mjini kwa sababu ya hali ya wazazi wako. Wazazi wako wakoje? Inawezekana mzazi wako ukamwajilia msichana wa kazi amsaidie. Inawezekana kabisa mzazi wako ukamlipia bili ya maziwa, ukamlipia mahitaji yake, kwamba duka atakuwa anachukua mahitaji yake, mimi nitakuwa nalipa. Inawezekana mzazi wako ukamweka mahali pazuri. Kitanda unacholalia mjini, fanya bidii, nunulia kitanda kama hicho, mpelekee mamako, mpelekee babako. Bwana Yesu asifiwe. Una TV mjini, tafuta TV pia. Nani akakwambia kwamba mama yako hataki kuwa na vitu vizuri? Na umekuwa ni mtu ambaye vitu kisha vichoka ndo unampelekea mama. Mishalalia shuka we limechakaa ndo unalifunga unampelekea mama, unampelekea baba. Hii sio namna ya kumheshimu mzazi. Bwana Yesu asifiwe. Pelekee kitu kizuri, kitu kipya. Hebu ifike time kwamba kwenye mshahara wako umetoa nusu ya mshahara umempelekea mama. Mama, hii ni hela yako. Hebu ifike time umemshangaza. Lakini kila unapotuma hela kwa mzazi ni 10,000, 20,000, 10,000, 20,000. Mchango wa harusi 200,000. Mchango wa kusafirisha maiti 500,000. Unatoa wewe eti. Wewe ndo unayetoa dada. Lakini mama 10,000, 20,000, 15,000, 10,000, 20,000, 15,000. You don't do well. Ufanye vizuri. Niwahi sema kipindi fulani, hata kama ni mwanafunzi, wao ndio wamekupatia hela, sometimes surprise them. Tunza, kata, jibane matumizi. Weka kwenye bahasha. Ifike time unamwekea bahasha mezani, baba, kuna hela hii hapa. Anafungua nakuta 100,000. Nini mwanangu? Sema hii ni sadaka yangu kwako, ni hela yangu kwa ajili yako. Angalia kwenye maisha yako kama utafeli ovyo ovyo. Jiangalie. Unajua tatizo ni kwamba watu wengi tumejibebisha kichwani. Mimi ni mwanafunzi, mimi sina kitu. Una kitu. Wakati kila kitu cha bandia umekiweka. Nywele za bandia, kope za bandia, kila kitu cha bandia. No. Sometimes surprise your parents. Afu uone kama kuna mtu atakushinda. Afu uone kama kuna mwalimu atakwambia kwamba usipolala na mimi nakufelisha. My friend, atajifanya kufelishe na ndivyo atakavyofukuzwa kazi. Kwa nini? Baraka ya wazazi ina nguvu ya kukufanya uprevail. Prevailing against your enemies. Prevailing against people who are stronger than you. Sadaka, baraka ya wazazi. Tulichokosa wazee ni baraka ya wazee. Tumekosa baraka ya mababa. Tumekosa baraka. Wewe unasema mimi nikishapata kazi. Nani anasema umejuaje kama babako anafika mpaka ukishapata kazi? Anza kumspoil kuanzia leo ili kwamba aishi maisha mengi. Wazazi wetu wameishi maisha mafupi kwa sababu ya namna tunavyowatreat. We have killed our parents. Nakwambia kweli. Yuko kijijini wakati unakuwa aliuza kila kitu akusomesha. Kila kitu. Lakini wewe kila mwezi una mtoko na marafiki. Mamako analala nyumbani, nyumba inavuja. Alafu unamwambia mama, vumilia. Bado bado kwanza najipanga. Unajipanga kila mwezi outing, na kwenye outing lunch unakula 200,000. Na watu ambao hata kukujua hawakujui. My friends, I'm going out with my friends. Rafiki yako mkubwa ni mama yako. Rafiki yako mkubwa ni baba yako. Rafiki yako mkubwa ni ndugu zako. Sikiliza my friend, ifike time tujiambiege ukweli. Toa kwa wazazi wako wa kimwili. Nimegundua Mkristo ambaye anatoa kwa babake wa kimwili hata kuna ugumu kutoka kwa babake wa kiroho. Lakini ukimwona Mkristo ambaye hana mpango na wazazi wake wa kimwili, hata kama akitoa kwako, hata kama ukimbariki, baraka haiendi. Unajua kwa nini? Hapa kichwani pana ukavu. Hamna mahali pa baraka kukaa. Maandiko yanasema na utaikalisha baraka juu ya vichwa vyao, utakalisha baraka. Na mahali pa kukalisha hapapo. Toa kwa wazazi. Mwambie jirani kutoa kwa wazazi wako. Mwambie jirani anza mwezi huu. Sio 10,000. Mwambie jirani sio 10,000. Mwambie baba akasema sio 10,000. Anza mwezi huu. Mwambie sio 20,000. Mshangaze mzazi wako katika jina la Yesu. Namba 2, namba 3, toa kwa wazazi wako wa kiroho. Babako wa kiroho, mchungaji wako, Mchungaji wako asipate tabu ukiwepo. Maadamu upo, make his life comfortable. Unajua ukimfanya babako wa kiroho awe comfortable, very soon maisha yako pia yatakuwa very comfortable. Kwa nini? Kinachoendelea kichwani, utake usitake, kitakuja huko chini. Kitakuja huko chini. Babako akiwa na raha, akihubiri injili na furaha huku ndani, wewe pia ibada nzima utafurahi. Lakini imagine babako amekuja hapa, anadaiwa ada, kodi ya nyumba anadaiwa, gari anadaiwa, bima, gari haina bima. Kwa hiyo akiona polisi pale anakata njia nyingine, mchungaji eti anakata njia nyingine kwa sababu ya bima. Imagine watoto amefukuza kodi, amefukuza ada, akija kanisani ana huzuni huyo mtu. Ile huzuni anaiambukiza kwa watu. Unashangaa tunaweza kuwa una maisha yako very serious. Yaani tu umemaanisha, unachomaanisha kile kitu, yani tu uko tu very serious. Make your life easy. Yafanye maisha yako yawe mepesi. Mtunze babako wa kiroho. Kwenye kila mwezi, hebu jiambie kwamba hii fedha hii nitaitoa kwa babangu wa kiroho. Kwenye kila mwezi, huna uwezo wa kununua kilo 50 za sukari. Bwana Yesu asifiwe. Tuna uwezo kununua kilo 1. You do that. Huna, jua maisha lazima ujifunze. Practice yourself. Jifunze. Jifunze kujiwekea adabu. Watoto wako wajue kwamba tunapeleka vitu kwa mtumishi wa Mungu. Tunapeleka vitu kwa mtumishi wa Mungu. Mke wangu alikuwa Arusha, na kule Arusha alikuwa analelewa na mchungaji mmoja. Tulikubaliana kila mwezi kuna amount inatoka kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Kwa maadamu anaabudu kwenye ile kanisa, kila mwezi atakuwa na vyakula na kununua kuku, vyakula kadhaa anavipeleka. Kwa nini? Anajua mchungaji ukimpelekea hela anaweza akachukua hela akanunua betri za mic. Wachungaji achana nao. Unampelekea hela, anunua betri za mic, anunua betri za kamera. So akawa anabeba na package matunda, nyama, samaki, anafungasha anapeleka. Kangu aliishi Arusha very comfortable. Very comfortable. Gari haliharibiki, hamna ajali za ovyo ovyo. Wewe gari yako kila siku majali tu. Jiangalie. Look, check your life. Wewe kila siku umekamata na traffic, umekamata na huyu, umekamata wewe kila mahali shida tu. Angalia mahusiano yako na utoaji wako kwa watumishi wa Mungu. Toa kwa watumishi wa Mungu. Fedha yako lazima iliwe na mtumishi wa Mungu fulani, ili atamke baraka, ili akutapikie neema juu yako. Sadaka inarahisisha mambo. Sadaka inafanya vitu viwe vyepesi. Sadaka inafanya miezi miwili itoshe sana kutimiza chochote. Sadaka inafanya mikate 5 na samaki wawili watoshe watu 5,000 kwa matumizi. Asubuhi ya leo unapojiingiza katika maarifa haya uliyosikia asubuhi ya leo, na kuona ukienda kwa kasi katika jina la Yesu. Naona mambo yako yakienda kwa haraka kwa jina la Yesu. Ninatangaza kuanzia leo biashara yako itafanikiwa, kazi zako zitafanikiwa, kila unachokifanya kitasonga katika jina kuu la Yesu Kristo.